Bana, mimi naitwa Gama Clinton na hii hapa ni Vaibu TV Online. Niko na msanii wa Singeli kutokea kiwanda cha Tanzania anaitwa Kale Maga. Naenda kupiga story mbili tatu kuhusiana na career yake ya mziki. So hii hapa ni Vaibu TV, endelea kutufuatia ili kuendelea kupata historia fupi ya msanii huyu. Inakuwaje?
Eh bwana, poa.
Poa.
Ya, mimi niko fresh.
Sasa naona enjoy sana.
Yes, ndo ni kawaida, unajua maisha ni haya haya. Yes, maisha ni haya haya, so panapohitajika kuenjoy tuna enjoy. Na
Hongera kwanza, una muonekano fulani hivi ambao tunaweza tukasema unaweza kuvutia wadada, kwa sababu kutokana na muonekano wako na wadada wanapenda sana watoto fulani hivi ambao ni handsome nini, unaona rasta nini. Inakuchukua kiasi gani labda kujiandaa kama hivi?
Hii ni naweza nikasema ni lifestyle yangu kwa kutokana mimi ni msanii japo kwa underground, lakini ni najaribu kutengeneza muonekano fulani hivi wa kisanii, so ni kitu kama hicho yani.
Kale Maga, nimekujua kitambo sana, unafanya vizuri sana kwenye mziki wa Singeli, si ndio? Na Watanzania wengi wanapenda mziki wa Singeli. Unajua mziki wa Singeli una vibe sana, si unajua? Yeah, mziki wa Singeli ni mziki ambao unafuatiliwa kwa sasa hivi. Na wewe ni mtu ambao unaofanya, na kuna ngoma ambayo umeifanya watu wengi wanaipenda sana. Nahitaji kufahamu tu kitu kidogo kwamba mziki wa Singeli ni kitu ambacho ulikuwa ni idea ya muda mrefu ambao ulikuwa nao uje ufanye mziki wa Singeli, au ilitokea ghafla tu ukaingia kwenye mziki?
Mimi nafanya singeli, lakini huko nyuma nijaribu kufanya bongo flava, lakini nikaona sijua tena, nikaona kama unajua kitu kama una unayo, so nilipojaribu kufanya singeli nimeona napenda vizuri, lakini pia hata kwa wana mashabiki napokelewa vizuri, ko nikaona niishi humu.
Hongera sana kwanza.
Shukrani, nashukuru.
Hapa umetulia nini, naona una enjoy maisha, unakunywa nini. Hebu tuambie kuhusiana na project ambayo inakuja. Project gani ambayo inakuja sasa hivi?
Project inayokuja, project kwanza, project sio inayokuja, yani zinaokuja kwa maana zipo, so bado tukuziachia, lakini zipo katika flash. Kwa wakati ukifika na muda ukifika, basi nahisi tutakutana tena na mtakujulisha, lakini pia watu zitafikia na watu wataona zitakapotoka. Basi ni hivyo, watu wawe tu karibu na YouTube channel yangu pale, waweze kusubscribe YouTube channel yangu, kwa maana nitakapoachia kitu kipya pia waweze kuona kwa haraka, lakini pia hata peji zangu za Instagram, TikTok, huko kote nipo yeah.
Unajua competition kidogo ya wasanii wa Singeli imekuwa ni kubwa, sawa. Kuna MC Balaa MC, si ndio bana? Lakini pia kuna Jeusi MC, watu wanajiita 45 26. Wewe unapanga kuja na jina gani ambalo litakutambulisha kwenye mziki wa Singeli ndugu yangu?
Mimi saini yangu ni ile professional na ndio maana kila audio ambayo utakaoisikia ambayo inakuja, basi utasikia, lazima usikie mule professional hapa, kwa maana ile ni saini yangu ya, naweza nikasema ni brand yangu pia ambayo naitumia hivyo yani.
Yeah. Unahisi kwa nini watu wanapenda mziki wako?
Mimi naweza nikasema raza yani ipo tofauti, kwa maana mziki ni ubunifu na so mimi nimekuja na njia ambazo nahisi watu wanaweza wakapenda, na nashukuru watu wanazipokea yeah. Hivyo kwao nashukuru, lakini nachoomba kikubwa ni sapoti ama ya, nachoomba zaidi ni sapoti watu waweze kunipa nafasi ya kunisikiliza, kwa maana nina mambo mengi, na majambo mengi ama na audio nyingi ambazo ni zaidi ya Zungusha. Najua Zungusha imepokelewa kwa uzuri sasa hivi, japo kwa sikutegemea kama itakuja ipokelewe mpaka nakuja nakutana na wewe hapa, so ni sio kitu kidogo kwa level na kwa nashukuru.
Labda kwa kumalizia tu, Kale Maga, tunaomba utupe kionjo kidogo kwa baadhi ya ngoma ambazo ushawahi kufanya ndugu yangu.
Ambazo nishawahi kufanya huko nyuma, ambazo nishawahi kufanya ama niimbe ambazo nitakuja nizifanye labda. Naweza mambo zenu wakubwa shikamoni, nianze na salamu desturi ya Tanzania, kijana wenu na waomba sapoti ili ndoto yangu iweze kutimia. Mambo zenu wakubwa shikamoni, nianze na salamu desturi ya Tanzania, kijana wenu na waomba sapoti ili ndoto yangu iweze kutimia. Na amini bila nyie siwezi kuwa mie, bora nisaidie, nisaidie nifanikiwe. Ya kama umwani simalize sana.
Hongera sana ndugu yangu.
Yes, nashukuru, asante sana.
Ya, labda unatamani kufanya kazi na msanii gani wa singeli ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi?
Sasa hapo siwezi kumtaja kwa jina kwa sababu mimi ni bado mdogo, na mimi naweza nikasema natamani nifanye na msanii wote ambaye kanizidi. So siwezi kusema ni msanii gani kwa sababu siwezi jua kama nani ambaye anaweza kanielewa ama tunaweza tukaenda sawa au anaweza kukubali kufanya naye. So hicho ndo nachoweza kusema, lakini ni msanii wote ambaye amenizidi natamani nifanye naye kwa sababu najua atanitoa nilipo akanisogeza au akanichotea labda shabiki zake wakanisikiliza au wakaweza kunisikiliza pia. Naam.
Mziki wa singeli unauonaje kwenye ramani ya competition au tunaweza tukasema ushindani ambao tunaweza tukasema kuna Bongo Flava lakini pia kuna singeli. Mziki wa singeli kwa jinsi ambavyo unaendelea unauonaje?
Singeli kwa sasa unajua singeli ni mziki fulani ambao una vibe. Na singeli, yani singeli ni mziki fulani ambao una vibe, so kusikiliza, kucheza popote pale itakapopigwa Bongo Flava, iwe kwenye kigodoro iwe wapi, basi singeli haikosi kuwepo. Na sisi wenyewe mnaona hata katika matamasha na nini, so singeli ina power, naweza nikasema hivyo. Yani kwa ina nafasi yake ya hivyo.
Kuna msanii ambaye anaitwa D-Voice, kabla hajasainiwa kwenye lebo ya WCB alikuwa msanii wa mtaani kama wewe, lakini tunamuona baada ya kusainiwa kwenye lebo ya WCB amekuja kufanya mambo makubwa sana. Licha ya kufanya singeli lakini amejikita kwenye Bongo Flava, tunamuona anafanya vizuri. Kwako wewe unatamani labda uje kufanya Bongo Flava kwa baadaye?
Hiyo unajua mimi ni mwana muziki, sio yani mimi sio official kwa singeli, bali mimi ni mwana muziki. Na kwa maana mimi naweza nikafanya audio yoyote ambayo naweza nikaona labda hapa nikichange naweza nikapata shabiki pia ambao hivyo, yani ni kwa mimi nipo ni kwenye muziki, mimi nafanya muziki, kwa hiyo mimi naweza nikafanya muziki wowote kwa sababu muziki ni ubunifu. Yeah.